Kuna shida ya uongozi ambaye ni mwenyekiti wa eneo hili. Sasa ile siku ninalinunua nilimpigia simu nikamwambia aje aniandikie na anihakikishie kwamba ile eneo ni la kwamba haina mgogoro. Akasema haina mgogoro, ila sipo mimi, ninaomba kuna mjumbe wangu ana jina maarufu wanamuita Kamanda Siro.
Nani?
Wanamuita Kamanda Siro, yuko hapo anakaa hapo. Sasa akaniambia mwenyekiti kwamba ndio naye mwachia mihuri, kwa hiyo akuandikie huyo. Kweli akaniandikia na akanionyesha kwamba halina mgogoro. Sasa basi zimeenda siku, yani miezi miwili tu, mwenyekiti ambaye aliniagiza aniandikie mjumbe akaja akaliuza hilo boma. Ndio maana nasema huu mgogoro sio wa ardhi. Naomba uniitie huyo mwenyekiti. Mwenyekiti mstaafu.
Mwenyekiti yuko wapi?
Huyo hapo Mwalianga. Niambia niandikie mjumbe. Sasa naomba majibu nipate kwa sasa hivi.
Mwenyekiti, lengo la huyu bwana kuja kwenye serikali yako ambayo wewe ndio mwenyekiti ni nini?
Kupata uhakika.
Asante sana. Wewe ukuwepo ukamwambia amuone kamanda wako ambaye ni Kamanda Siro. Kilichojiri
Kilichojiri ndio maana nimekuwa kilichojiri mheshimiwa. Yaani ndio maana hapa leo naona ajabu. Mimi nilichomuelekeza ni kiwanja, sio nyumba.
Wewe unamuelekezaje wakati yeye ndo amekuelekeza kwamba nataka kununua eneo sehemu hii? Kwa mazingira hayo Kamanda Siro alitakiwa kumwambia huyu kwamba bwana, ile eneo unalolinunua mbona sio la mtu huyu? Si unasema ni mjumbe?
Ndio.
Na si ndio mjumbe wa eneo hili?
Ndio.
Kwamba yeye alikuwa juu kwamba ile eneo ni la nani?
Sasa hapo ndio sitafahamu. Lakini
Afande OCD, naomba beba huyu bwana, tafuta Afande Siro, waka itifaki zingine zikaendelee polisi eneo lake.
sawa. Naomba nijibu mheshimiwa. Kilichofanyika mimi pale walichouziwa huyu ni kiwanja, sio nyumba. Kwa hiyo hii ananiingiza kwenye mgogoro wa nyumba, lakini mimi najua ni kiwanja.
Nisikilize, hauwezi ukaonewa, hatutakuonea, lakini kwa mazingira ninayoyaona hapa kuna udanganyifu, kwa sababu nyinyi mmepewa dhamana na wananchi kwa ajili ya kusimamia maslahi yao.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Huyu bwana angeenda akanunua eneo bila kukushirikisha, ningesema sawa. Amekushirikisha ili wewe kiongozi mwenye dhamana umsaidie.
Ndio maana nasema ndio.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ndio.
Wewe ukakimbia ukamwambia amuone Kamanda Siro, na hapa kuna mihuri ya serikali, lete hiyo nani hiyo. Inawezekana labda hujaona vizuri, njoo. Hii mihuri unaitambua au uitambui?
Eh, inasaidia.
Umuhimu na utambua.
Unautambua? Ni muhuri wa nani? Soma vizuri hapo, huu wa chini. Huu hapa muhuri usome, unasomekaje?
Serikali ya mtaa.
Eh?
Wa serikali ya mtaa.
Soma vizuri hapo wananchi wasikie.
Hapa muhuri mwenyekiti wa serikali ya mtaa
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni nani?
kwa mimi.
Eh?
Kwa mimi.
Ulikuwa wewe. Afande, kaendelee na taratibu zako za kipolisi.
Kwa hiyo hapa mheshimiwa, ndio maana nasema hivi, naomba yaani ni hivi mheshimiwa.
Nisikilize kaka. Mimi nisikilize, mimi nimemaliza, nasema hakuna atakaye kuonea.
Hii mimi niliuza hapo, aliuza nyumba kiwanja. Haina shida.
Hakuna atakaye kuonea. Na Afande Siro atafutwe, mambo mengine yatajulikana huko. Naomba namba ya huyo dada huyo naye bwana. Hiyo hiyo ambayo haipatikani. Ndugu wananchi, ya ardhi karibu kila kona. Lakini ukifuatilia kwa kina, sisi viongozi tumekuwa ni chachu na chanzo cha migogoro hii. Jambo hili halikubaliki hata kidogo, kwa sababu sisi kwa kufanya hivyo tunamchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi hawa. Sasa haiwezekani tumepewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, alafu tena sisi tunakuwa chanzo cha kutengeneza migogoro ambayo inawafanya Watanzania hawa waichukie serikali yao. Sasa ninatoa wito Kwa wananchi wote wa kata hii na Kahama kwa ujumla, wenye viti wote, watendaji wote, tangu sasa wawe makini haswa. Tutakapopata kero yoyote ya mgogoro wa ardhi kuanzia sasa, tukajiridhisha kiongozi wote wa serikali ngazi ya mtaa au popote ameshiriki, nitalala naye mbele. Ninasema kwa dhati kabisa ya moyo wangu, hatuwezi tukaja kupoteza muda wa kusikiliza changamoto ambazo zinasababishwa na sisi viongozi. Hili si sawa. Nitoe wito kwa viongozi wote wa serikali za mitaa Kahama, fanyeni mikutano, sikilizeni kero za wananchi, zitatueni pale zinapowashinda, zileteni kwetu viongozi, tushirikiane ili tuweze kuzitatua.